Sasa twende sehemu ya pili yaliyojiri kwenye magazeti hii leo, ambapo moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo, ambapo habari kubwa inasema CCM ya ng'ara uchaguzi mdogo. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema Msekwa atoboa siri hamahama ya vigogo upinzani. Habari kamili utapata ukurasa wa 9. Yaondoeni makanisa misikiti kodi ya pango la ardhi, utapata sema Lukuvi. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. TTCL yatekeleza agizo la JPM kuwezesha wakulima. Habari kamili utapata ukurasa wa 4, ikiwa habari picha hapa ikiwa inamuonyesha mwananchi wa wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma akipatiwa karatasi ya kupiga kura na msimamizi wa kituo cha kupigia kura hapo jana katika uchaguzi mdogo. Mwananchi habari kubwa inasema vurugu za tawala uchaguzi Arusha. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Meli ya serikali yashikiliwa kwa saa moja Ukerewe. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema polisi wakamata silaha ya kivita Kigoma. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Pia akaja kidokezo, kuna habari hapa inasema serikali yabadili utaratibu utoaji vibali vya ujenzi, utapata ukurasa wa 2. Na mzee Makamba afunguka mtatiro kuhamia CCM, utapata ukurasa wa 5. Hili ni gazeti la Mwananchi. Twende Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema Kubenea afunguka kuhamia CCM. Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Kamishna TRA aagiza ukaguzi saa 24 mipakani, utapata ukurasa wa 3. Vurugu za ripotiwa uchaguzi wa marudio, habari kamili utapata ukurasa wa 2. Ndoa ya mwanafunzi kidato cha 3 ilivyosambaratishwa, safi sana, wapi huko, utapata ukurasa wa 23. Hili ni gazeti la Nipashe. Twende Uhuru, ukweli daima, ambapo habari kubwa inasema CCM yaiangusha ngome ya Lowassa, yashinda kata zote Arusha, Chiza aongoza Buyungu, Chadema wafanya fujo. Habari kamili utapata ukurasa wa 6. Katibu tume ya walimu matatani amsingizia waziri mkuu atumia jina lake kugushi, wenzake wamtuhumu kwa ulevi, rushwa. Habari kamili ukurasa wa 6. Katika kidokezo kuna habari inasema Dr. Bashiru amtembelea muasisi wa CCM Arusha, madiwani wazidi kukimbia upinzani. Huyo tutapata ukurasa wa 2. Hili ni gazeti la Uhuru, ukweli daima. Tuende kwa magazeti yanayoandika kwa lugha ya Kiingereza na gazeti la Daily News, ambapo habari kubwa inasema TRA kuanza kugawa au kusambaza wenyewe mashine za EFD, ambapo katika kidokezo hapa inaonyesha kwamba ikianza kusambaza wenyewe bei pia itashuka, itatoka 590,000 mpaka 440,000 hadi 370,000. Habari nyingine, wanafunzi 20 wa MUHAS kwenda kusoma China mwezi ujao. Habari kamili utapata ukurasa wa 3 ikiwa ameambatana na habari picha hiyo ya hao wanafunzi watakaoenda kusoma kwa upande wa masters pamoja na PhD. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Daily News. Twende kwa gazeti la The Guardian ambapo habari kubwa wamekuja na analysis report kuhusu ajali za barabarani, ambapo wanasema ajali za barabarani ambazo zina ajali za barabarani za magari ya serikali. Je, nani wa kulaumiwa kati ya madereva pamoja na au mabosi wao ambao ndio viongozi? Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Habari nyingine ni kuhusu vurugu za uchaguzi mdogo huko Arusha. Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Hili ni gazeti la The Guardian kwa asubuhi ya leo, mtazamaji wa TBC1. Tuhitimishe na Champion ambapo habari za michezo na burudani, na habari kubwa inasema Mo aonyesha jeuri nyingine ya fedha Simba. Ni jeuri ipi utapata ndani ya gazeti la Champion. Mkongo Yanga ampa ulinzi Makambo. Habari kamili utapata ndani. Kocha Yanga afunguka ajibu kutengwa. Habari kamili utapata ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion Jumatatu ya leo, ambalo ninatuhitimishia kwa upande wa yaliyojiri kwenye magazeti.